Jua lakini
We mbwa!
Salamu alaikum.
Sitaki salamu yako mimi. Ninachohitaji nahitaji mwanangu tu.
Hamna mwanao lakini mzee humu.
We, we, we. Usinitiribue mie, mwanangu yumo ndani.
Hayumo mzee.
Bwana mkubwa, usicheze na mimi. Mwanangu yumo ndani. Usitafute mimi kuja tukafinyana finyana hapa. Kantoe mwanangu nitolee nje. Tafuta watu wa kutania, sio mimi. Nataka mwanangu, we mbwa. Ebo. Ntoe. Nikiingia mie humu, ntoe. Shenzi mkubwa we mbwa. Ebo. Mtoe. Zuena. Zuena. We. Time huyo naita, useme hujanisikia. Nakuuliza tangu hapo, mimi naita hujanisikia? Ndani na hawara wako. Hebu twende. Twende huko.
Poa, vipi? Unajua kuna habari hapa mtaani nimesikia.
Habari gani?
Jaki umeposa.
Aliyokuambia maneno hayo ni nani?
Usitake kujua mimi aliniambia. Hizi habari ni za kweli?
Ndiyo, nimeposwa.
Baadaye mimi
Mimi nimesikiza wazazi wangu.
Mimi sina wazazi.
Hata kama mimi wazazi wangu wameniambia niolewe. Na nawaheshimu wazazi wangu.
Jaki, sikiliza, mimi usiniambie maneno. Unajua Jaki, kuna ahadi nyingi sana mimi nawe tumezipanga. Leo unataka kunikimbia hivi hivi Jaki, tambua mimi nakupenda.
Eh, ndio nishaposa.
Jaki.
Mume wangu.
Mke wangu kunishitua.
Hebu sogea kidogo, nimesahau.
Mke wangu. Naanza toka ndani humo humo.
Sasa mume wangu unatoka vipi? Naona leo hatujaambiana mambo ya chajio vipi?
Kuhusu swala la kijio, wala usiwe na wasiwasi. Yule jamaa pale dukani nishampigia simu na nishamuelezea kila kitu. Kwa hiyo wewe ukifika tu atakupimia. Maswala mengine tutakuja malizana mimi nawe baadaye.
Kwa hiyo niende kama kawaida.
Aka, nenda lakini uangalie angalie huko vijana siku hizi.
Mimi unijua mume wangu mimi, yaani ndio sasa hivi, yani miaka yote tuliokaa miaka 2 tena. Sijakusaliti hata siku moja.
Hujanisaliti, lakini hilo jicho mke wangu, mtaki kutizama tu aja mwenyewe wangu wangu. Ehe. Kwa hiyo haya basi ndio hivyo, jitahidi.
Sawa mume wangu.
Haya, haya.
Asante.
Twende, twende, twende huko. Mshenzi mkubwa wewe. Mbwa wewe. Maana wewe, yani hata nyumbani ulikute huko la buruzwa buruzwa, la buruzwa buruzwa mpaka mpite mie nilipeleke nyumbani. Kwa nini? Amba kweli. Mtihani hauskuli pekee. Mpaka mie Mungu kanipa mitihani. Mtoto hasikii, hasikii, hasikii.
Unalomweleza lolote asikii. Na wewe upo tu unapanga panga vyombo, huyu anatoka, wewe hujui kantoka saa ngapi, arudi saa ngapi, wewe upo tu wapanga panga vyombo. Nachokwambia ujue kuanzia leo atoka saa ngapi na ingia saa ngapi, na halafu usimruhusu. Kwa nini umwache ende pekee? Nawe kushajua uko nyuma huyu mambo yake alionayo, we kunkaa tu. Na wewe usiwe mpumbavu. Hebu kaa hapo.
Zuena, Zuena, mwenyewe kapumzika kabisa.
Ndugu.
Freshi.
Niambie.
Poa.
Niambie faza.
Sio kamba.
Shwari. Mupo katika mazingira yenu ya kijijini.
Ah, tupo katika mitaa yetu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam. Hivi mbona ugeni?
Ah, mkubwa yule mkengo.
Mke mtu?
Ehe.
Mke wake nani?
Ah, yupo jamaa mmoja tu hapo.
Kasomana lakini nimemuelewa kishenzi. Wenzetu ni kwanza lakini ingia kipindi cha mvua. Kwa usituke, ndo masuala ya kijijini haya ndugu yangu. Kuweka mazingira. Njoo ndugu yangu kwanza vinatosha. Ndugu yangu, unajua mimi nimekuandalia mazingira mazuri mjini. Na nategemea mara nikiondoka tunaondoka pamoja. Lakini mazingira ya mjini ni magumu sana. Ona tupitani kula, lakini kuna kitu kimoja mimi nataka nikwambie. Unajua yule mwanamke amenishtua sana. Sana sana. Na nataka niongee naye kabla mimi sijaenda mjini. Unifahamu eh? Kwa sijui nitampataje na mazingira sijui yakoje, kwa sababu ndo mimi nimeondoka muda mrefu, sijui mazingira yako vipi.
Wajua yule binti uweza kuongea naye si kirahisi kupata, lakini huwa hutoka kwenda kwa shoga yake, anarudi saa 10 au saa 11.
Yeah.
Kama unaweza kwenda kujitega utaweza kuongea naye.
Na mume wake kwani ni nani kabisa? Sijajitia cha kike.
Ah, mume wake Sule Mpemba.
Nimemind sana yule mwanamke, na siku ambayo kwa nitamtia mikononi, yani nitamfanyia kila kitu ambacho kwa anakihitaji katika maisha yake.
Sawa sawa.
Karibuni kwanza tuwahi.
Halafu mdogo wangu, jinsi ulivyo na vitendo vyako ni vitu vili tofauti. Unaondoka hapa asubuhi mapema, unakwenda kwa mwanamme. Hapa pataka papikwe, pataka paoshwe vyombo, pataka pafagiwe, mambo yote unaniachia mimi hayo. Lakini kwa nini unafanya hivyo?
Sikia kaka, nikwambie, mimi Osmani nampenda. Kwa maana hiyo siwezi nikafanya mambo hayo. Osmani mimi akiniita lazima niende, kisha hiyo mambo hayo yatafuata baadaye.
Sawa, wewe wampenda sawa, lakini hapa nyumbani pana majukumu ya lazima. Fanya mambo yako, baadaye wewe utakwenda kwa huyo Osmani, na halafu mambo yenu yafanye kwa siri.
Hamna mapenzi ya siri. Mazali wenyewe tushapendana, tushakubaliana nayo. Hata watu wakijua si ala hatujali.
Ala. Sawa. Haina shida.
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini mbona umenipa mtihani? Tena mtihani mkubwa.
Hapana. Unajua mimi nilipokuona tu nikapata mshtuko mkubwa, na pale pale mimi nikakuulizia. Na nakwambia hivi kwa sababu nakupenda sana.
Ila nimeshakueleza kama mimi ni mke wa mtu, lakini bado tu.
Sawa, lakini hayo achana nayo kabisa.
Unajua, kabla hujazamia chunguza kina cha maji.
Ni sawa, lakini fanya hivi.
Mume wangu akija kujua ile swala au akituona majirani, ukienda kumwambia.
Hatojua, lakini fanya hivi, chukua namba yangu au mimi nichukue namba yako, alafu tutajuzana zaidi.
Vipi baba, yule mtu tulifanikisha naye kuja geto?
Hivi ninavyokuambia ndo natoka sasa kule. Oya. So poa babu.
Unajisikia sana eh?
Sio unanitisha.
Sikutishi. Sababu kitu kimoja ambacho hukielewi. Yule mwanamke ni mwanamke wa mtu, ushaelewa eh? Na siku ukikutwa naye ndio utakuja kukumbuka yote ambayo kwa nakueleza sasa hivi.
Sio wanaume kama sisi tuna plani zetu. Hatuchomoki tu. Kwanza tunacheki mazingira. Alafu unajua kitu kimoja babu. Kwanza kula cha mwanamume mwenzako kwanza raha. Yaani jamaa analeta kinapikwa kwenye kidude fresh unaletewa. Oya.
Inakuwa kitamu eh?
Oya. Sitakuwa napikiwa mimi pale, hapikui yule, kwa nitapikiwa kwa upendo. Kwa upendo wote wewe.
Sawa.
Tulia tulera.
Sawa. Wewe si nguvu unao kutenda kila kitu unachojisikia. Wewe endelea kutenda.
Wewe tulia, wewe fanya ngoja msikie, usikie sauti ya kinanda. Mwerere ndio utajua kwamba hapa nimepata kifaa. Wewe tulia tulia, utazikwa na upuru wako. Msikilize. Akipokea tu yani utajua sauti yake. Hello babe. Vipi? Poa. Nimekumiss.
Mimi hapa nilikuwa sijiwezi yani mbele yako.
Aha. Najisikia vizuri yani siku ile tunakutana siku ya mwanzo yani da kama moyo unapasuka hivi.
Asante kwanza, nashukuru kwa kunikubali. Yaani mimi mwenyewe nimekupenda.
Yaani nilikupenda tokea ile siku niliyopita, lakini nilikuwa siwezi kuongea chochote.
Yaani unazidi kuninogesha.
Ah, mimi tena.
Nikuulize kwanza. Unaweza kumsahau mume wako kwa ajili yangu?
Sio naweza kumsahau mume wangu, tayari nimeshamsahau. Yaani sio kwa raha hizi ulizonipa. Yaani mpaka sasa hivi mume wangu hajawahi kunifanyia hata siku moja, tuna miaka 2 sasa, lakini yani hajawahi kuniridhisha. Yani huyu sijui hata nikwambie nini, ngoja nikupe siri. Yaani huyu tukia nilivyoingia hapa kunioa, nguo nilizopata kwenye sijui mbanjo sijui nini, hajanikatia tena kitu hadi sasa hivi. Hiyo kula wenyewe ya shida.
Boya tu huyo, lakini mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Hivi unaweza kukaa na mimi ukanipenda zaidi na zaidi ukaachana naye huyo?
Ah, mimi muda wote tu utaka mwenyewe, si kwa raha hizi mwenzangu. Yaani nimevutiwa, nimenogewa. I love you, I love you, I love you. Nyanga nyanga. Mwa, mwa, mwa.
Sawa, hamna shida. Kwa hiyo fanya basi nishimishe ile.
Sawa baby, usijali. Mimi nipo kwa ajili yako.
Alafu mume wako simpendi huyo.
Kwani wafikiri mimi nampenda? Mimi mwenyewe nimelazimishwa. Ilikuwa hata simtaki. Kumuoa ni mtu wenyewe hana kivazi, hapendezi.
Umeona mimi karibu kiburi gani simpendi alafu
Ah, we acha tu. Ndio hivyo tu kulazimishana, si unajua wazee lazima tuwape.
Halo?
Kaka, mimi nataka kutoka.
Ah, vipi wewe? Naona umependeza hivyo, wapi tena?
Naenda kwa yule shoga yangu Aisha, si unamfahamu?
Ah, okay. Kwema lakini.
Kwema, naenda kumsalimia tu.
Sawa, lakini jiangalie.
Sawa.
Safi mwanangu, nashukuru.
Nimeitikia wito.
Unajua Zuena, samahani kwa ile nitakalokuambia. Nimekaa nikafikiria, nikawa nikwambie haya nitakayokuambia. Unajua baba yako hataki kabisa niwe na wewe. Na akashajaribu kunikataza sana sana sana. Na nahofia sana baba yako labda kunifanyia kitu kibaya, kunijeruhi. Najaribu kunusuru uhai wangu mimi. Kwa sababu nikiendelea na hili penzi na wewe, naweza maisha yangu yakawa hatarini sana. Kwa hiyo naomba tu hili penzi liishie hapa njiani. Na naongea haya sina maana ya kwa labda sikupendi, sikuhitaji. Hapana, lakini najaribu kuangalia amani yangu mimi. Na nadhani baba yako namjua vizuri alivyomkali. Siku ile aliyotukuta kule niliona kabisa. Na yaani naogopa mpaka nikiona naye mimi naweza kanifanya kitu gani. Kwa naomba tu nielewe kwenye hili.
Nimekuelewa, lakini tusifikie hivyo. Babangu ule nitaongea naye.
Ni sawa, mimi naelewa vizuri kama wewe unaipenda. Lakini babako hawezi kukubali mimi na wewe. Kwa hiyo naamini kama ulivyokuwa uliishi zamani bila kunijua mimi, hata sasa hivi naweza kuishi bila mimi.
Naweza kuishi bila wewe, lakini wewe ushaniharibia mimi malengo yangu. Kwa hiyo mimi siwezi kupoteza.
Mimi naomba ulipokea hivi, alafu haya mambo mengine utajua mbele ya safari. Kwa hiyo naomba nikuache.
Usiniache.
Sasa ba mdogo, wewe unaje Zuena ukamwacha tu Osmani akamuoa?
Sikubali kumuoa Osmani Zuena kwa sababu nina malengo naye makubwa ya kumsomesha mwanangu.
Ni sawa, lakini wajua kama Zuena anampenda sana Osmani, na baadaye ukifanya kwamba wewe una malengo naye, sijui una nani naye, anaweza akaja akatuletea mimba hapa sisi.
Wewe mbwa, ninayejua ni mie sana. Na akaleta mimba asilete mimba, nakwambia Zuena na malengo naye ya kusoma mimi, na mimi ndo baba yake, sawa eh? Kwa hiyo mambo ya mimba ya nini we hayakuhusu. Hili mimi nitafanya mie mwenyewe ninavyojua, na nasema nazunguka sana, wajanieleza nini? Wajanieleza utumbo kama huu. Me utumbo kama huu usiniambie kabisa. Zuena aniuma. Basi tuseme weye na mimi anayemuuma Zuena sana ni nani? Mie ndo aniuma Zuena kwa sababu Zuena ni mtoto wangu. Na tena we mbwa we, maneno hayo ukome na ushindwe na utambae. Akatiwa mimba asitiwe, hayakuhusu hata siku moja. Nenda huko, pumbavu mkubwa wewe.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu.
Sawa, ni vizuri, wala usilie kwa ajili yangu, kwa sababu mimi sikuridhishi. Mimi sina cha kukupa, mimi sina upendo, mimi umelazimishwa. Ama kweli siku zote maumivu ayajuaye ya punda ni mwenyewe punda. Hivi jinsi ambavyo nakupenda na kujali na kuthamini na hangaika usiku na mchana kwa ajili yako, leo hii wanifanyia kama hayo unaonifanyia we. Siamini, siamini.
Mume wangu na
Niache! Yaani umeniumiza kwenye nafsi yangu. Wajua waniumiza kwenye nafsi yangu we mwanamke. Nakuapia yani. Asante sana. Nashukuru kwa ulionifanyia.
Fanya nini mimi?
Vipi? Naona mpaka sasa hivi umelala kwema lakini.
Nimelala tu.
Wajua unaona saa 5 hujaamka. Sasa nikasema pengine umepata tatizo.
Hamna shida, nimepumzika tu.
Okay, basi poa, baadaye.
Subiri. Unajua kama mimi na Uthmani tumeshaachana.
Umeshaachana?
Ndio, amenikataa kwa sababu kutokana na maneno ya baba, kwa hiyo kaamua aachane na mimi.
Mimi sijui, lakini sawa, pole.
Kisha sikia nikwambie Ngozi. Unajua mimi nakupenda. Yaani mimi nakuomba Nakupenda na kisha nakuomba unipe dakika 2 tu twende ndani ukanitoe mawazo. Na usiponikubalia mimi nitanadia ni kelele za vibaka.
Wewe Zuena kumchanganyikiwa? Sasa wewe hujui kama mimi ni kaka yako?
Ndiyo ni kakaangu, lakini dini yetu inaruhusu tuoane kwa sababu mimi na wewe, yule babangu wewe ni mjomba wako.
Sawa, hata kama inaruhusu tuoane, mimi hili jambo sipo tayari kulifanya tena. Naomba usinivunjie heshima. Mimi wewe nakuchukulia kama mdogo wangu kabisa. Haiwezekani hicho kitu.
Twende na wewe, usiponikubalia nitakunadia kelele za kibaka. Na akija baba mimi nitamwambia kama unataka kunibaka. Naomba japo dakika 5 tu tuingie ndani ukanitoe mawazo.
Lakini itakuja kuwa tatizo baadaye.
Hamna tatizo.
Ah, wajua Zuena, mi bora ingeniacha tu.
Twende japo dakika 5, mimi usiponikubalia nitanadia kelele za vibaka.
Kuna nini hapo?
Anataka kunibaka baba.
Mbona kuna mvutano? Kuna nini hapo?
Anataka kunibaka.
We mbwa weye, wataka kumbaka huyo? We na kuamini mimi kukuacha kwenye nyumba yangu, unataka kumbaka huyu?
Bandogo, wallahi mimi sikutaka kumbaka bandogo.
Anataka kunibaka, naambia tuingie ndani.
Si kweli, si kweli bandogo, mimi siwezi kufanya hicho kitu bandogo.
Na kuuliza wewe, jichunge sana na mtoto wangu. Weye mbwa weye, jichunge sana na mtoto wangu. Mwavutana asema kama sio kweli. Mpumbavu mkubwa wewe. Naendelea tena kukuachia. Endeleeni na mambo yenu ya kipumbavu, washenzi wakubwa nyinyi.